Mashabiki wa Simba, unautazama vipi mchezo wa leo? Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC.
Huu mchezo wa leo tunapiga, tunashinda goli 2. Haina upinzani ile. 2-0. Yaani wale wameshinda wametoa draw 2-1. Uhakika. Haipingi.
Uhakika mnakwenda kushinda 2-0. Kitu gani ambacho washabiki wa Simba kinawapa ujasiri mpaka useme kwamba tunashinda 2-0?
Sisi Simba tuko vizuri, tunajua mechi ya leo lazima tunashinda. Pointi 3 muhimu. Lazima tunashinda mechi ya leo.
Sawa, mathalani mnakwenda kushinda goli 2-0. Nani na nani ambao unaamini kwamba anakwenda kuwapa ushindi?
Leo Phiri lazima anafunga. Phiri anafunga lazima na Sakho lazima anafunga. Goli 2 hizo. Mbili leo. Sasa
Kukosekana kwa Clatous Chama mechi yake ya tatu leo ama mechi ya mwisho, unaamini kwamba anakwenda kuidharimu timu ya Simba?
Ana hata kama hayupo pengo lake linazibikana tu. Chama hayupo lakini pengo
Sana, lakini kukawa na udhaifu fulani pale mbele pale.
Chama alikuwa yupo lakini Bofana aliingiliana tu pale Simba, lakini bado mechi Singida ya
Simba amekuwa na lawama nyingi sana kwa wapenzi na washabiki wa Simba, wamekuwa na walaumu sana viongozi, yani kama vile kuna kuwa na matokeo finyu hivi au kuna kuwa na ugumu kupata matokeo. Mechi ya leo itakuwaje? Unahisi kwamba hizi lawama bado zitaendelea kusalia?
Hizi lawama leo najua lazima zitafutikana tu, sababu mechi leo lazima ushinde pinzani. Sisi mashabiki tunajua, yani tukifunga tunaanza kulaumu makocha nini, kocha aondoke, sijui nani mbaya, Matola aondoke. Kwa hiyo mechi ya leo lazima tunafunga hii. Hii uhakika leo.
Lakini wewe unasemaje, Mgunda aendelee kusalia ama atimue?
Ngunda hana shida yule, mimi naona abaki tu, abaki Msimbazi yule. Atatupeleka mbali sana kimataifa. Mimi naona abaki tu Ngunda. Sasa.
Jana klabu ya Simba ameweza kumtangaza kocha wa viungo, kocha wa makipa kama sikosei. Unaonaje kwamba ni wakati mzuri kwenu au kwamba wamepotea?
Hamna, Simba hajapotea. Kocha magolikipa alikuwa, unajua yule mwingine aliondoka. Kwa hiyo sasa goalkeeper nani yuko fresh kabisa. Kwa hiyo leo tuna imani kabisa.
Mashabiki wengi walikuwa wanatamani atangazwe kocha mkuu na sio kocha magolikipa. Kwako imekaaje?
Hamna, mimi kwangu naona kama fresh tu. Yaani naona kama fresh tu, haina taabu kabisa yani. Naona fresh tu kwangu, haina taabu.
Kocha wenu yule mmoja amekutwa na tuhuma zile za madawa ya kulevya, mwisho wa siku pa ndo akatangazwa kocha mpya. Wewe kama wewe ikiwa kama shabiki wa Simba, imekuumiza kiasi gani kusikia kocha wenu amekutwa na ile kadhia?
Hamna. Hamna, yale ni maneno tu ya mashabiki. Si unajua mashabiki wana maneno mengi sana. Yale ni maneno tu ya mashabiki. Lakini ilikuwa hata sio hivyo, lakini sema maneno tu ya mashabiki ndio imekuwa hivyo.
Lakini kweli yule ni kocha wenu au sio kocha wenu?
Kocha yetu huyo, huyo ni kocha yetu. Kocha yetu kabisa yani huyo.
Wewe unasema kocha wenu kabisa, lakini klabu ya Simba wenyewe wame announce au wametangaza kwamba yule hakuwa kocha wao halali. Inakuwaje kama kuna mkanganyiko hivi?
Hamna, wanadanganya, wanadanganya. Yule ni kocha wetu halali kabisa yani. Sema tu ndio hivyo, filigisu zile, si unajua. Yule ni kocha wetu halali kabisa yani.
Lakini kama ukiwa kama shabiki wa Simba, imekuumiza kiasi gani kuona kwamba kocha wenu anaingizwa kwenye tuhuma kama zile?
Mimi sijaumia kama mshabiki, mimi sijaumia. Mimi kwangu naona kama kawaida tu. Mimi sijaumia. Kwangu ni kawaida tu naona.
Leo Simba anacheza, kesho watani wenu wanaanguka kwa Mkapa hapa. Makauli gani juu yao?
Watani kesho lazima wanapigwa. Watani kesho wanafungwa. Yaani sisi leo tunafunga afu wenyewe wanafungwa kesho. Uhakika ile. Kesho wanafungwa. Sisi leo tunafunga.
Nyinyi mnashinda, wao wanafungwa.
Yaani sisi tunafunga afu wenyewe kesho ndo wanafungwa.
Kwa nini nyinyi leo mshinde, wao kesho wafunga? Unahisi kuna tofauti gani kati ya nyinyi na wao?
Yaani mechi ya leo sisi kwetu yani ya muhimu sana, pointi 3 za muhimu sana yani mechi ya leo. Yaani ile haina upinzani ile. Haina upinzani kabisa, pointi 3 muhimu.
Sawa, mathalani ikatokea kwamba zile mbili ambazo umesema mnashinda zikageuzwa mkafungwa nyinyi, wewe binafsi utajisikiaje au utafanya nini?
Hamna, haitotokea hivyo, haitotokea.
Ndio unadunda lakini.
Hamna, haitotokea hivyo. Yaani ile kabisa kutokea hivyo kabisa.
Sawa, Watanzania wanakuangalia kwenye kamera pale. Papo imetokea sasa, wewe utafanya nini? Ndio mshafungwa 2-0.
Yaani mimi yani nikifungwa mimi natembea uchi mpaka nyumbani. Natembea mpaka nyumbani.
Hapana, labda kuna watu wengine hawajakusikia. Mbili umesema mnashinda 2-0.
Nashinda 2-0. Leo 2-0 tunashinda. Yaani tukifungwa tu natembea uchi mpaka nyumbani.
Mkifungwa 2-0
Itotokea hivyo, itotokea hivyo.
Sisi tunakutafuta bwana, tutasimama pale getini, imefungwa 2-2, tunataka uvue nguo.
Hamna. Yaani mwenyewe nitakutafuta mimi. Tavua nguo mpaka nyumbani, tatembea mpaka nyumbani. Tukifungwa mechi ya leo, tatembea mpaka nyumbani.
Bwana, wape neno moja wapinzani wa klabu ya Yanga ambao washabiki wa klabu ya Yanga ambao wenyewe wanaamini kesho wanapata ushindi.
Kesho wapinzani lazima wanapigwa. Kesho lazima wanapigwa.
Bwana fresh.
Kesho bwana.
Poa.